Habari ya muda huu watazamaji wa Manyuz TV, nikukaribisha katika video hii ambayo imekuwa ni pigo kwa viongozi wa ngazi mbalimbali pamoja na raia wa kawaida kutokana na taarifa za kifo cha Malkia Elizabeth wa Pili wa nchi ya Uingereza. Taarifa za kifo chake zilitoka Septemba 8 mwaka huu wa 2022. Malkia Elizabeth anakumbukwa zaidi na viongozi wa juu, marais, kutokana na ushirikiano wake wa karibu na viongozi hao. Marais wengi duniani wametoa salamu zao za rambirambi, akiwemo Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo aliweza kutembelea ubalozi wa Uingereza hapa Tanzania na kwenda kusaini kitabu cha maombolezo ambacho kinapatikana katika ubalozi huo. Malkia Elizabeth wa Pili amefariki akiwa na umri wa miaka 96, ambapo ni malkia pekee ambaye ametawala kwa muda mrefu katika utawala wa kifalme Uingereza. Anapongezwa kwa kipindi chake chote hicho cha miongo 7, kwani aliongoza kwa nguvu zote, utulivu na umoja. Taarifa ilitoka katika shirikisho la soka barani Ulaya UEFA kutokana na mchezo ambao ulikuwa ukichezwa siku hiyo kati ya Manchester United dhidi ya Real Sociedad katika uwanja wa Old Trafford. Ilitangazwa mchezo utapigwa kama kawaida, lakini kutakuwa na ukimya wa muda kabla ya mpira kuanza ili kuenzi kifo cha Malkia Elizabeth wa Pili, na wachezaji watavaa vitambaa vyeusi. Msanii wa Nigeria Naira Marley ameonyesha tatuu yake aliyochora kwenye eneo la mkono akiungana na wasanii wenzake tofauti tofauti duniani kote ambao wana mwenzi Malkia Elizabeth kwa kuonyesha tatuu hizo ambazo wamechora maeneo mbalimbali ya miili yao. Niambie mtazamaji, umeguswa kwa kiasi gani kutokana na kifo hiki cha Malkia Elizabeth wa Pili? Dondosha komenti yako hapo chini. Binafsi nasikitika, na hii ndio taarifa kubwa ambayo inazungumzwa dunia nzima kwa sasa hivi, na nimekuletea moja kwa moja kutoka hapa Manyuz TV. Usiache kusubscribe kama ni mara ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ili usipitwe na kila habari ambayo ina trend kwa sasa. Endelea kufuatilia Manyuz TV, ni kuache kwa sasa ukiendelea kuomboleza msiba wa Malkia Elizabeth wa Pili. Tukutane katika video zinazokuja. Chao.